Naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya na kutuwezesha kukusanyika hapa leo jioni. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa uamuzi wako wa kufanya ziara ya kitaifa hapa nchini. Ziara yako hii imefanyika baada ya kipindi kifupi tu cha miezi 6 tokea ulivyokuja nchini mwezi Mei mwaka huu kwa ajili ya kusaini mkataba wa bomba la mafuta. Kaka yangu Mheshimiwa Rais Museveni ni mtu wa ahadi, uliniahidi utakuja kufanya ziara ya kiserikali na leo upo hapa na kushukuru, asante sana. Mheshimiwa, umedhihirisha msemo wa Kiswahili unaosema ada ya mja kunena, muungwana ni kitendo. Kwa kitendo ulichokifanya umedhihirisha uungwana, Mheshimiwa. Asante sana. Mheshimiwa Rais, mabibi na mabwana, nilipochukua kijiti cha kuongoza nchi yetu, safari yangu ya kwanza nje ya nchi ilikuwa ni Uganda, ambapo nilikwenda kwa ajili ya suala la kusaini makubaliano ya mradi wa bomba la mafuta. Uamuzi wangu huu haukuwa wa bahati mbaya, bali wa makusudi. Busara inataka ukiwa mpangaji basi uende kujitambulisha kwa majirani, na nilianza kujitambulisha kwa kaka yangu Yoweri Kaguta Museveni, kwa sababu yeye ndiyo kaka na baba kwenye jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo nilianza kwake, ingawa haikuwa ziara rasmi ya kiserikali, tulikwenda kwa ajili ya mradi, lakini nilianza kwake. Hivyo basi ujio wa Rais Museveni leo sio wa bahati mbaya, kaja kumtembelea mdogo wake, ndugu zake, na kaja kwa kuwa sote tunafahamu kuwa kwa kiasi kikubwa maisha yake ya ujana yalikuwa hapa nchini Tanzania. Mheshimiwa Rais, mabibi na mabwana, mimi na kaka yangu Museveni tumekuwa na mazungumzo mazuri na yenye kuamsha matumaini makubwa sana kwa mashirikiano kati ya nchi zetu kwa siku zijazo. Hapakuwa na ugumu wala ukakasi wowote katika kufikia muafaka wa mambo, kwani ni mwendelezo wa mambo yaliyokubaliwa wakati wa mtangulizi wangu. Tulijadiliana kwa vyema na kukubaliana kwa furaha. Tumezungumza kirafiki na kwa kidugu sana. Kilichojitokeza wazi katika mazungumzo yale ni namna ambavyo nchi zetu mbili zinalandana kwa mengi kuliko yale machache sana tunayotofautiana. Hata hayo machache, tofauti zenyewe hazikuwa za msingi, yani principles, bali za mtazamo tu, yani perception, ambazo mara nyingi huchangiwa kutokana na kukatika tu kwa mawasiliano baina ya pande zetu mbili. Kilichojidhihirisha na tulichokubaliana ni umuhimu wa kujenga na kuendeleza utamaduni wa kukutana mara kwa mara katika ngazi mbalimbali. Ndugu na jirani wanaotembeleana hujenga ukaribu kuliko wale wasiotembeleana. Umbali hutengeneza mashaka, ukaribu huyaondoa hayo mashaka. Uhusiano wa Tanzania na Uganda ni wa kipekee sana. Ni uhusiano unaofungwa katika mafundo matatu. Fundo la kwanza ni udugu wa damu kati ya wananchi wetu wa pande mbili ambao hauwezi kutenganishwa na mipaka ya kuchorwa kwenye ramani. Tuna eneo linaitwa Ntungamo Bukoba, naambiwa na Uganda pia kuna eneo linaitwa Ntungamo anapotoka Balozi Kabonero. Eneo lingine au jingine ni Mutukula ambayo ipo Tanzania na Uganda pia. Makabila ya pande mbili za mpaka yanaingiliana na watu wake ni wale wale wamoja. Kuna wakina Ishengoma na ambayo naambiwa kwa Uganda pia wapo, ila jina linatamkwa Isingoma. Wapo ukoo wa kina Rutihinda au Ruhinda wa Tanzania na wapo ukoo wa Ruhinda wa Uganda. Kina Mwemezi, Kato na wengine wote wako huku na wako huku. Na hawa ni ndugu wa damu, hatuwezi kuwatenganisha kwa mpaka. Fundo la pili ni historia. Kabla ya hata kuanzishwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 1967, nchi zetu hizi Tayari zilishakuwa nchi za East African Common Services Organization zikiwa chini ya utawala wa kikoloni na Waingereza. Huduma zetu muhimu, miundombinu yetu na chumi zetu zilishafumwa pamoja kabla hata nchi yetu hazijapata uhuru. Na hapa nakumbuka historia aliyonihadithia Waziri Kabudi. Nilimuuliza Waziri Kabudi, ukija Kagera huku Tanzania na Uganda, ukiwa Uganda watu wamevaa kanzu, kofia, makubadhi, utamaduni umefikaje? Akanipa historia ndefu. Kumbe kulikuwa na Waarabu kutoka kosti ya Zanzibar na kosti ya bara, walikuwa wanakwenda kwa biashara, wameoa kule na mambo mengine. Sasa wakifika na mavazi yale, wenyeji kule walikuwa wanaona hawa ndio waungwana. Kwa na wao wameiga yale mavazi na sasa ndio mavazi ya heshima kwa Kagera na Uganda. Kwa hiyo hilo ndio fundo la pili. Fundo la tatu ni jiografia. Mwenyezi Mungu amejalia nchi zetu mbili hizi kuwa majirani. Tuna mipaka ya ziwa na ardhini, na hata ekolojia yetu nayo ni moja, na hata ng'ombe wa Uganda wanapenda majani ya Tanzania. Na ndio kila mara tunasukumana sukumana. Sasa lamana hapa ni kuchukua majani yakapandwe Uganda. Hey. Waheshimiwa bibi na mabwana, kama ilivyokuwa kwa marais walionitangulia, nitahakikisha kuwa Uganda nabaki kuwa ndugu, jirani, mshirika wa mkakati na mbia. Uganda ni nchi ya pili kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zinazoongoza kwa uwekezaji nchini Tanzania. Kituo cha Uwekezaji Tanzania kwa mwaka 2021 kimesajili jumla ya miradi 45 kutoka Uganda yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 114. Miradi hiyo imeweza kutoa ajira kwa Watanzania 2150. Sekta zinazoongoza kwa uwekezaji kutoka Uganda ni uzalishaji wa viwandani, ina jumla miradi 16, usafirishaji miradi 7, utalii miradi 6 na rasilimali watu miradi 5. Sekta nyingine ni kilimo, huduma za fedha, majengo ya biashara na mawasiliano. Aidha, Tanzania nayo imewekeza Uganda kupitia baadhi ya kampuni ambazo ni Azam TV, Koseke, Bakhresa Grain Milling, Texas Investment, SR Classic, Global Trotters Travel and Tour na Machame Health Club. Si nyingi lakini si haba. Ni imani yangu kuwa ziara hii ya Mheshimiwa Rais Museveni hapa nchini itafungua milango ya fursa zaidi za uwekezaji, itaimarisha na kudumisha zaidi uhusiano na ushirikiano wetu katika masuala ya uchumi na kuwa chachu ya kukuza uwekezaji baina ya nchi zetu. Karibuni sana nchini Tanzania kuja kuwekeza katika maeneo mbalimbali ikiwemo viwanda, kilimo pamoja na huduma za kijamii. Napenda kuahidi kuwa Tanzania itatoa ushirikiano wa kutosha ili kuhakikisha wawekezaji wanafaidika na uwekezaji waliofanya. Nimemwomba pia kaka yangu Rais Museveni, naye amekubali na yuko tayari kuwapokea wafanyabiashara wengi kutoka Tanzania kwenda kuwekeza kwake. Mbali na uwekezaji, ushirikiano wetu kwenye sekta ya biashara nao ni mkubwa na umeendelea kushamiri siku hadi siku. Lakini wakati nazungumza naye mchana leo, nilipomtajia figa za biashara, aliniambia neno moja, it's a shame. Inakuwaje Tanzania na Uganda figures ni hizo? Ni chache, tufanye kazi kuziongeza. Takwimu nilizomwambia ni kwamba kiwango cha bidhaa ambazo Tanzania imesafirisha kwenda Uganda kimezidi kuongezeka kutoka tani 121 kwa thamani ya shilingi 121 bilioni mwaka 2014 hadi shilingi bilioni 436.8 mwaka jana 2020. Kiwango cha biashara ambacho Tanzania imeingiza kutoka Uganda kimeongezeka kutoka shilingi 79 bilioni mwaka huo huo wa 2014 hadi Tanzania shilingi 170 bilioni mwaka 2020. Akaniambia hii sio kitu.
Kuna fursa kubwa ya biashara baina ya Uganda na Tanzania. Tufanye kazi kiwango cha biashara kikue, nami nimekubali na kukubali kuondosha vikwazo ambazo sio vya kikodi vinavyozuia biashara kati yetu. Aidha, kwa kutambua umuhimu wa sekta ya biashara kwa maendeleo ya nchi zetu, mimi na Rais Museveni kesho tutafungua kongamano la biashara Business Forum la pili kati ya nchi zetu hizi mbili. Kongamano la kwanza lilifanyika mwezi Septemba 2019, la kesho ni la pili. Kongamano hilo litawezesha wadau wa biashara kukutana na kujadili changamoto zilizopo na kuzitafutia majibu kwa lengo la kukuza biashara. Vile vile litatoa fursa kwa wafanyabiashara kujadili fursa za biashara zilizopo kati ya nchi yetu na jinsi ya kushirikiana sekta binafsi ya Uganda na sekta binafsi ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, mabibi na mabwana, mashirikiano yetu yanashamiri pia kutokana na jitihada kubwa tunazochukua katika vita dhidi ya uhalifu, ugaidi, madawa ya kulevya na uharamia katika Ziwa Victoria. Mashirikiano haya mazuri baina ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama wamechangia sana kuwepo kwa utulivu na kutoa fursa kwa shughuli za biashara na uwekezaji kushamiri. Hapa kwa mara nyingine nitoe pole na rambirambi kwako Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Uganda kakaangu Museveni na Waganda wote kwa matukio ya milipuko ya mabomu yaliyotokea hivi karibuni na kusababisha vifo, majeruhi na uharibifu wa mali.